Naam, baada ya kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari siku ya leo, ni zamu ya mkuu wa gwaride hii kuweza kuchukua usukani kutoka kwake Parade Adjutant. Naye baada ya kumkabidhi mkuu wa gwaride hii usukani, anaondoka kwa utaratibu kuweza kuchukua nafasi yake rasmi ndani ya gwaride hii siku ya leo. Basi kwa ishara ya ngoma ndogo hiyo, mkuu wa divisheni ya kwanza, divisheni ya pili, divisheni ya tatu na divisheni ya nne wanaweza kuingia ndani ya gwaride ili kuweza kusimama mbele ya vikundi vyao tayari kwa gwaride. Waheshimiwa magavana walioweza kufika kujumuika nasi katika hafla hii ya sherehe za Madaraka mwaka huu 2024 katika gatuzi nambari 39, gatuzi la Bungoma, katibu wa wizara mbalimbali, waheshimiwa wabunge, wageni wa tabaka mbalimbali, mabibi na mabwana, karibuni leo tarehe 1 Juni mwaka wa 2024 kwa sherehe za Madaraka katika gatuzi la Bungoma, uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi. Wima uwanjani ni gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya, mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, mavazi ya samawati jeshi letu la wanaanga na mavazi meupe jeshi la wanamaji. Mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Japheth Mlei Mulwa, divisheni ya kwanza ya jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha tano, The Fighting Five, kiko chini yake Meja Kelvin Saningo Lian. Divisheni ya pili ya jeshi letu la nchi kavu chini yake Captain Steve Otieno Kodino. Divisheni ya tatu jeshi letu la wanaanga chini yake Meja Victor Lugonzo. Divisheni ya nne jeshi la wanamaji chini yake Meja Terence Mdeshi. Parade Adjutant Captain Alex Kangogo Chepiegon. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha tano almaarufu The Fighting Five Kwa chini yake Luteni Fred Simiren Tulitian. Parade RSM Warrant Officer 1 Sylvester Obala Odumo. Wanaosindikiza bendera hii Sergeant Walter Otacha Ogutu akishirikiana naye Sergeant Gilbert Tulo Katio. Kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Violet Rabi Omunyifwa. Mziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake mkurugenzi mkuu Kanali Cyrus Njagi, na hii leo uwanjani ni Captain Kelvin Omulo, mkurugenzi wa mziki jeshi la nchi kavu. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais zikiwa chini yake Captain Simon Mwaganda. Senior Drum Major Senior Sergeant George Kamau akishirikiana naye Senior Sergeant George Ngeywa, Sergeant Tony Kiplimo wa jeshi letu la wanaanga na Sergeant Moses Lemashon. Band Masters Warrant Officer 1 Mwangi, Warrant Officer 1 Njeru, Warrant Officer 1 Ephraim Ndiritu, jeshi la wanaanga, na Warrant Officer 2 Joseph Musili, jeshi la wanamaji. Kutuletea tamasha za ndege, ukipenda Flag Staff Officers, wakiongozwa naye Meja Ismail Olwal OGW akishirikiana naye Meja Andrew Ngurasia, Senior Sergeant Zonri Kabunje, Sergeant Mwangi, Corporal Okisai na Sergeant Winfred Madenge. Basi kupata kusubiri kuwasili kwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya, tutapata burudani kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika studio. Studio tafadhali.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Yeah. We. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Ndiyo adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu tujenge taifa. Kumekucha, amka uende shamba, na uvivu tujenge taifa. Kumekucha, amka uende shule, ndiyo msingi wa Leo kumekucha, amka uende kazi na uvivu, tujenge taifa, ndiyo adui wa ujenzi wa taifa. Na uvivu, tujenge taifa. Kumekucha, amka uende shamba na uvivu, tujenge taifa. Kumekucha, amka uende shule.
Tuwe wakarimu kumkaribisha kwa makofi. Tuomba sote sasa tuelekeze macho yetu kwenye runinga kwa makala ya Ukweli wa Mambo.
Ukweli wa Mambo. Serikali ya Kenya Kwanza iliangazia sekta ya chai kama mojawapo ya kupewa kipaumbele katika ajenda yake ya mabadiliko ya kiuchumi. Chai kwa sasa inachangia asilimia 2 ya pato la taifa na asilimia 21 ya mapato yote ya mauzo ya bidhaa kwenye mataifa ya nje. Kunawiri kwa sekta hii imeiweka Kenya mbele katika biashara ya chai duniani, kwani inazalisha asilimia 11 ya chai ulimwenguni na ni nambari 3 kwa uzalishaji wa chai baada ya China kwa asilimia 49 na India kwa asilimia 21. Mabadiliko kabambe katika sekta ya chai katika kipindi cha miaka miwili iliyopita yamesababisha thamani ya mauzo ya nje kuongezeka kwa kiasi kikubwa hadi shilingi bilioni 180 ikilinganishwa na shilingi bilioni 138 mwaka 2022. Malipo ya wastani kwa wakulima wadogo wa chai yalifikia shilingi 59 na senti 2 kwa kilo mnamo mwaka 2023 ikilinganishwa na shilingi 50 na senti 18 mwaka uliopita, ongezeko la asilimia 17.6. Na huo ni Ukweli wa Mambo.
Kabla turudi studio, niweze pia kutambua kuwasili kwake Inspector Jenerali wa Polisi Bwana Japheth Koome na waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Barre Duale. Maroon Commandos, tuendelee tafadhali.